Baba Askofu Mhashamu Wolfgang Pisa, ni kwamba leo hii umepokea jukumu la kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi. Ni wazi kabisa kwamba jukumu hili ni kubwa sana. Ili kufanikisha jukumu hili, utulivu, unyenyekevu na hekima vinahitajika ili kuongoza waamini wote kiroho na kimwili. Serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inatambua na kuthamini kazi na majukumu makubwa ya viongozi wa dini mbalimbali, ambayo pia ni pamoja na kuongoza watu kiroho kwa kuwa na mafundisho, kutoa ushauri na kuwajenga kiimani. Lakini vile vile mmekuwa mkiwasaidia watu katika shida mbalimbali, hususani wale wenye uhitaji kama yatima na wajane, sambamba na kutoa ushauri nasaha na malezi pia kwa vijana wetu. Serikali wakati wote imeendelea kushirikiana na dini zote katika nyanja mbalimbali katika kukuza ustawi wa wananchi kiuchumi, lakini pia kijamii, ili kuimarisha maisha Mtanzania mmoja mmoja kwa kuweka mazingira mazuri na fursa mbalimbali za kuwekeza ili kufanya maisha kuwa mazuri na yenye matumaini makubwa. Sina mashaka na kazi nzuri inaendelea kufanywa sasa na taasisi zote za kidini, hasa katika utoaji wa huduma za jamii. Mmejikita kuwekeza kwenye elimu, mmejikita kuwekeza kwenye afya, mmesaidia jamii yetu kwa kuwajengea visima vya maji, lakini mmesaidia pia kuelimisha jamii yetu kwenye sekta ya kilimo na maeneo mengi, na ni matumaini yetu kwamba jukumu hilo litaendelea. Serikali peke yake haitamudu kuwafikia Watanzania wote kwa huduma kwenye maeneo haya, lakini leo hii tunaringa serikali kwamba tunawafikia Watanzania wote mpaka vitongojini kwa sababu ya uwepo wa taasisi za kidini. Dini katika taifa hili ni muhimu sana. Viongozi waliotangulia, kila mmoja amekuwa akieleza umuhimu wa uwepo wa dini, na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na sisi tukiwa wasaidizi wake tunaendelea kuhakikishia kwamba serikali hii itaendelea kuungana pamoja, kushirikiana pamoja na dini zote.
Tunaahidi ushirikiano na serikali katika yote ambayo mnayakusudia kwa mustakabali wa taifa letu. Tunawahimiza waamini washiriki kwenye sensa, jambo ambalo ni la wajibu tarehe 23 mwezi Agosti. Tunawahimiza waamini washiriki kwenye jitihada zote za ulinzi na usalama wa taifa letu. Tunawahimiza waamini wawe na roho ya kweli ya uzalendo. Ndivyo tunavyohimiza mbele yenu viongozi wa serikali, na waamini mnatusikia. Tunaomba pia kuungwa mkono katika jitihada zetu kama kanisa, jitihada zinazolenga kumpa maisha mazuri na ya maendeleo ya kutosha kila Mtanzania.
Kwamba jamii imevamiwa na ukisasa, modernity. Wanasauti, nafikiri mtakubaliana na mimi. Na ukisasa unatuchanganya mno, labda wengine wangesema utandawazi, lakini mimi napenda zaidi neno ukisasa nikiwa na maana ya modernity. Na athari za ukisasa ni kubwa mno. Unashambulia maadili, unashambulia mifumo ya elimu, inashambulia imani na hata fikra zilizochanya. Unatufanya tupoteza fadhila na tunu nzuri za asili. Wakati mwingine unakuja kwa nguvu mno mpaka unatuaminisha kuwa hatuwezi kufanya kitu zaidi au njia ya ile iliyo mbele yetu. Njia iliyo mbele yetu ndio tu sahihi na iliyobaki. Kuna dhana ya kufikiria mtazamo wa walio wengi ni sahihi, lakini hiyo sio kweli. Hata wakati mwingine kwa wale ambao tunaona kabisa wanaona sio kweli, huo kwamba wingi haufanyi ukweli, tunaaminishwa katika hiyo hali. Kuna dhana ambayo inatusukuma kwa nguvu ya kusema kama kuonyesha kwamba wenye nguvu ndio wanatuamulia ukweli ni upi.